Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Mahakama ya juu ya Kenya imehitimisha kesi za malalamiko ya urais hapo jana jioni kuelekea uamuzi wa majaji wa mahakama hiyo siku ya Jumatatu ijayo kuhusu hatma ya matokeo ya uchaguzi wa rais.
Kwa karne nyingi sana kuna ile ngozi ambayo imependekezwa katika hii kazi. Ukiangalia katika billboards nyingi ama kwa zile taarifa za runinga utapata kwamba kuna ile skin color ambayo wanataka.
Na kufuatia Nigeria kutangaza kuanzia mwezi ujao itapiga marufuku wanamitindo wa kigeni na waigizaji wa sauti kwenye matangazo kufanya kazi ndani ya nchi hiyo. Katika gumzo hii leo tunauliza, je, hatua hii italinda na kukuza vipaji vya wasanii wa ndani? Lakini ni vyema kwanza Phyllis Mwatea kupashe muktasari wa habari za dunia.
Bila shaka Caro Robi, shukran sana. Ujambo msikilizaji. Rais wa Marekani Joe Biden ametoa hotuba yenye hisia kali akitetea demokrasia ya Marekani. Ameonya kuwa Donald Trump na wale wanachama wa Republican waliokumbatia kauli mbiu yake ya Make America Great Again wanawakilisha aina ya itikadi kali zinazotishia mfumo wa maisha wa Marekani. Akizungumza huko Philadelphia, Biden amesema hakuna nafasi ya ghasia za kisiasa nchini humo.
Leo kuna hatari zinazotuzunguka, hatuwezi kuruhusu zitutawale. Tunasikia na hata ninyi mmesikia zaidi na zaidi wakizungumza juu ya vurugu kama chombo cha kisiasa kinachokubalika katika nchi hii. Sivyo, hakiwezi kuwa chombo kinachokubalika. Ninataka kusema hivi kwa uwazi na rahisi, hakuna nafasi ya vurugu za kisiasa nchini Marekani, hakuna kabisa.
Wafanyakazi watatu wa afya nchini Senegal wametiwa mbaroni baada ya mwanamke mjamzito na mtoto wake kufariki baada ya kufanyiwa upasuaji unaosemekana kufanya vibaya. Afisa wa chama cha afya amesema daktari wa magonjwa ya wanawake, daktari anayehusika na kuwapa wagonjwa dawa ya ganzi na muuguzi wanahojiwa kwa tuhuma za uzembe. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekaribisha kuwasili kwa wataalam wa Umoja wa Mataifa katika kituo cha nyuklia cha Zaporizhia kinachoshikiliwa na Urusi, lakini akataka eneo linalozunguka mtambo huo lisidhibitiwe na wanajeshi. Omari Mkambara na maelezo zaidi.
Bwana Zelensky amesema hilo ndio jambo kuu la usalama alilojadiliana na mkuu wa shirika la kimataifa la nguvu za atomiki Rafael Grossi kabla ya kwenda Zaporizhia. Bwana Grossi amesema timu yake itadumisha uwepo wa nguvu katika kituo hicho kikubwa cha nishati zaidi ya nyuklia barani Ulaya, lakini amesema bado ana wasiwasi kwamba makombora ya mara kwa mara yanatishia uthabiti wa mtambo huo.
Na mamlaka katika mji wa Jackson katika jimbo la Mississippi nchini Marekani imewataka wakazi ambao bado wanapata maji ya bomba kuoga wakiwa wamefunga midomo huku wakistahimili siku ya nne bila maji safi. Wakazi wengi katika jiji hilo ambalo lina wakazi wengi weusi wamekaa siku nyingi bila maji safi baada ya mafuriko kutatiza mtambo wa kusafisha maji. Wale ambao wana maji wanaonywa kutoyanywa na wengine wamepiga foleni kwa saa nyingi wakisubiri kupata maji ya chupa. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Visiwani Zanzibar, matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia Zenji FM. Huko Uganda ni Voice of Karamoja, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Yako kwenye pia internet bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Karibu tena msikilizaji, mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Mkuu wa shirika la kimataifa la nguvu za atomiki Rafael Grossi amesema kundi la wataalamu kutoka shirika hilo watasalia katika kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine kinachodhibitiwa na majeshi ya Urusi.
We are not going anywhere. The IAEA is now there, is at the plant, and it's not moving.
Hatuendi popote. EIA iko kiwandani na haisogei, itakaa pale.
It's going to stay there. We're going to have a continued presence there at the plant with some of my experts.
Tutakuwa na uwepo endelevu pale kwenye kiwanda na baadhi ya wataalamu wangu. Sasa mimi na timu yangu tuna kazi nyingi katika suala la uchambuzi wa kina wa baadhi ya vipengele vya kiufundi zaidi ya kile ambacho tulichokiona.
And of course, now we have, with my team here, we have a lot of work of what we saw.
Akizungumza na waandishi wa habari amesema anasalia kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa kiwanda hicho ambacho kiko
Mimi hilo, lakini ni ukweli kwamba tunapaswa kutambua hili jambo ambalo haliwezi kuendelea kutokea.
Assess that, but this is a reality that we have that this is something that cannot continue to happen.
Urusi imeshutumiwa kwa kuendelea kufanya mashambulizi katika maeneo yanayozunguka kiwanda hicho kuelekea ziara hiyo ya wataalamu wa IAEA, madai ambayo nchi hiyo imeyakanusha.
Mahakama ya Juu ya Kenya imehitimisha kesi za malalamiko ya urais hapo jana jioni. Mawakili wa tume ya uchaguzi na wa rais mteule William Ruto wamepinga ombi la mgombea urais Raila Odinga na wengine sita wanaotaka kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais, wakisema hakuna ushahidi wala madai yao hayana mashiko. Kufahamu zaidi kuhusiana na mwenendo mzima wa kesi hii na nini kitakachofuata, awali nilizungumza na mwandishi wa BBC Richard Kagoe anayefuatilia kwa undani kesi hii.
Mawakili wanaowakilisha tume ya uchaguzi na rais mteule William Ruto walipinga ombi la mgombeaji wa rais Raila Odinga na wengine sita wanaotaka kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais. Nao timu hizo za wanasheria waliomba mahakama kutupilia mbali maombi yaliyotolewa na walalamishi wakisema hayana msingi kwa sababu hawajawasilisha ushahidi wa kutosha ama wa kuunga mkono madai yao. Pili, walishutumu wale walikuwa wakiwasilisha malalamisho yao wakisema kwamba pia walikuwa ni kama wanataka kuandaa mgogoro wa kikatiba ili kujinufaisha kisiasa, yani kibinafsi sasa tukisema, lakini malengo yao yalikuwa ya kisiasa. Hiyo ndio tu ili kama iliibuka katika ile kikao ya jana.
Ilikuwa ni zamu ya upande wa utetezi kuwasilisha hoja zao. Je, upande ule wa pili ambao ulikuwa umewasilisha kesi, walalamikaji nao walipewa nafasi ya kujibizana na mawakili wa upande wa utetezi?
Hapana, hawakupatiwa hiyo nafasi kwa sababu leo ilikuwa ni siku tu ya wale walikuwa wakiwakilisha rais mteule William Ruto na tume ya uchaguzi na haswa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, kwa sababu wao walikuwa wamepatiwa nafasi yao jana, lakini tunatumai kwamba leo ndio wataweza kupata nafasi ya kuweza kujibu pengine maswali ama kuweza kufafanua mambo yaliyoibuka katika ile kongamano walipokuwa wakifanya maombi.
Kiutaratibu huu wa mahakama inafanya kazi Jumatatu hadi Ijumaa, na baada ya hii Ijumaa, kwa sababu hii ni kesi ya uchaguzi, je, tutarajie kwamba majaji na mawakili wataendelea mpaka wikendi?
Hapana, kwa sababu majaji sasa watakuwa wamemaliza ile kikao mahali wamekuwa wakipata zile malalamisho ama maombi. Sasa ile kitu itafanyika sasa ni kwamba majaji wataweza kukuwa na kikao yao wakati wa wikendi, ili wakaweza kukaa chini na wakaweza kuandika sasa ile hukumu yao watakayotoa Jumatatu.
Hali kwa jumla nchini ikoje wakati Wakenya wanaposubiria maamuzi ya mahakama ya juu?
Kidogo ni kama watu wanaingiwa na wasiwasi kwa sababu hii shughuli imeendelea kwa wakati mrefu sana na hawajui kwamba hukumu itatolewa sasa Jumatatu, mambo itakuwa ni vipi, kama pengine itabidi sasa warudi katika uchaguzi baada ya siku 60, ama pengine sasa koti itasema kwamba rais mteule William Ruto alichaguliwa kihalali, na sasa hawajui vile mambo itakavyokuwa. Kwa hivyo kidogo niseme pengine watu wako na wasiwasi.
Naam, ni mwandishi wa BBC Richard Kagoe kama nilivyozungumza naye hapo awali. Tuelekee Rwanda ambako mradi umeanzishwa kumwagilia mashamba maji kwa kutumia teknolojia ya simu. Mkulima sasa anaweza kumwagilia mashamba yake maji bila kuwepo shambani. Waanzilishi wa mradi huu wanasema unalenga wakulima zaidi ya 60,000 mashariki mwa Rwanda. Eneo hilo la mashariki mara nyingi hukabiliwa na ukame unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa, kwa sababu watu wanakosa njia za kumwagilia mimea yao maji. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana anatueleza zaidi.
Umurima wanjye ntawegereye, ndi muri activité zanjye, ariko amazi arimo aragenda.
Unavyoona niko ndani ya gari nikishughulikia mambo mengine, lakini pamoja na hayo haijanizuia kumwagilia shamba langu.
Murabibona kuri telefone ko bigenda bigaragara ko water valve is now open, amazi arimo aragenda, murabibona.
Angalia hapa, maji tayari nimeyafungua nikitumia simu.
Ariko niba ashaka kubihagarika isaha igeze
Bwana Eric Karinganire, mjasiriamali aliyeanzisha mradi wa kumwagilia mashamba kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya simu za mkononi. Japo nimemkuta ndani ya gari akifanya mipango yake, hii haijamzuia kumwagilia shamba lake ambalo liko mbali na nilikomkuta.
yo gukoresha smartphone mu kuhira, ariko uyu mwanya ho nsohoreye amazi, umwanya hasohotse litiro 4 n'igice kimwe, nongeye amazi, amazi arimo arasohoka aragenda.
Kwenye simu yangu unaweza pia kuona ni kiasi gani cha lita ambazo nimekwisha tumia. Kwa hiyo utaona kwamba hizi simu tunazotembea nazo zinaweza pia kufanya mambo mengine mengi.
Simu zinazotumiwa ni za Android, lakini hasa wanatumia aina ya Marathon zinazotengenezwa nchini Rwanda kama wadhamini wakuu wa mradi huo. Kila simu inawekwa programu maalum inayowezesha mkulima kumwagilia shamba lake popote alipo. Ni mradi mkubwa unaolenga zaidi ya wakulima 60,000 katika jimbo la Mashariki. Katika kijiji cha Karenge wilayani Rwamagana ulipoanzia mradi huo, wanalengwa wakulima zaidi ya 3,000. Eric Karinganire anasema maji yanayotumika yanachimbwa ndani ya ardhi milimani.
Ubundi umushinga wacu ni ukuhira.
Ni maji tunayochimba ndani ya ardhi kwa kutumia mitambo maalum, lakini baada ya kuyafanyia vipimo na kuhakikisha viwango vya ubora, baadaye tunayasambaza katika matanki ya maji ndani ya mashamba ya wakulima. Wazo la mradi huu lilitokana na kwamba katika eneo hili wakati wa jua kali wakulima hawafanyi chochote kutokana na ukame, hivyo unakuta kwamba wanateseka na njaa kwa sababu hawawezi kumwagilia mimea yao wakisubiri kipindi cha mvua.
Ari uguhinga ari uko imvura yaguye.
Musabyimana Vestina ni mkulima ambaye tayari ameanza kutumia teknolojia hii.
Kera twuhiraga dukoresheje rozwari.
Tulikuwa tunamwagilia mashamba yetu kwa kutumia vifaa vya kawaida kama vile ndoo ama sufuria, lakini nina uhakika huu umwagiliaji wa kisasa ambao tumepata utatufaa sana, hasa kuondoa mihangaiko ya kwenda kutafuta maji maeneo ya mbali. Hii ni afueni kwa mkulima na sio lazima nimwagilie kwa kuwepo shambani.
Tavunitse.
Hata hivyo ni